Kampeni za uchaguzi mkuu zinatarajia kuanza rasmi Agosti 26 ya mwaka huu, ambao wagombea wa vyama mbalimbali watapata nafasi ya kunadi sera zao ili wananchi waweze kuwachagua. Kufuatia hilo, viongozi wa dini wamekutana hapa jijini Dar es Salaam. Kubwa ni kuzungumza na kubainisha mambo ambayo yatafanyika ili kuhakikisha kwamba kampeni pamoja na uchaguzi mkuu unaenda kufanyika kwa amani. Moja kati ya mambo hayo ni swala la kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa amani. Viongozi hao wamesema kuwa amani ya nchi katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ipo mikononi mwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kwa hivyo ni wajibu wao kufanya kazi zao kwa uadilifu, haki na usawa ili nchi ibaki salama kabla na baada ya uchaguzi.
Kuna wadau mbalimbali ambao wanahitaji kusimama vizuri katika nafasi zao, na hapa kipekee sana ningeliomba kwamba Tume ya Uchaguzi ijue kwamba imepewa dhamana kubwa kubwa sana.
Kupata na kukosa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anawatukuza watu akawapa wanayoyataka. Mwenyezi Mungu ndiye anayewanyima watu yale wanayoyataka. Kwa hivyo mgombea akiwa na imani atajua akipata ni matakwa ya Mungu na akikosa ni matakwa ya Mungu.
Katika mkutano huo pia vyombo vya habari kwa ujumla havikusahaulika, ambapo wameombwa waandishi wa habari kuhakikisha kuwa wanaandika habari kwa usawa kwa wagombea wote.
Sera za wengine zinafukiwa kwa sababu hana pesa za kuwapa wanahabari. Hilo ni kosa na ni asi katika profession yenu kama wanahabari. Mwanahabari anapaswa awe wa wote, wale ambao ni udhaifu na wale ambao wanacho na wengine ambapo hawana.
Kwa mujibu wa viongozi hao, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina miongozo na kanuni nzuri, japokuwa wamekuwa hawawashirikishi katika utazamaji wa uchaguzi kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma.
Walishazoea viongozi wa dini miaka nenda rudi kuwa watazamaji, kualikwa kwenda kuona. Tunataka kuona haki, tunataka kuona amani na utulivu. Waliruhusiwa zamani kwenda kwenye vituo vya uchaguzi kuangalia hivyo. Sasa hivi mwaka huu wameambiwa hiyo sio shughuli yenu. Sasa unaona wanajiuliza, sasa sisi sawa tutaenda tu kama watu wa kawaida, lakini zamani tulikuwa kama taasisi za dini tunaenda kuwa watazamaji kuona kweli katika zoezi zima la kupiga kura siku hiyo, kuhesabu na nini, kuna utulivu na amani.
Wakasome sheria ya mabadiliko ya sheria namba 3 ya mwaka 2019 kifungu cha 39 kinaelezea kabisa ni wakina nani hasa ambao wanapaswa kushiriki, na kinaelezea ni wakina nani ambao wanapaswa kuwa nani partisan, nani political. Na ukiangalia katika ile orodha, ile sheria inaonyesha kabisa kwamba religion ni nani partisan na nani political. Sasa kilichofanyika ni swala la kisheria tu, na sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa hiyo sheria, lakini bado ni wadau wetu ambao tutaendelea kufanya kazi kwa kuwashirikisha kama wadau mpaka hapo uchaguzi utakapokamilika.
Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba 28 ya mwaka huu, ambapo utatoa fursa ya kuwapata viongozi wakuu wa nchi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.